Mtazamaji wa Ezno TV, ni zoezi la kumpokea Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na sasa sio mkuu tena, ashakuwa mwenyeji. Na hii ni Ezno TV, tumezungumza na wananchi baadhi, nao wamezungumzia jinsi gani walivyompokea Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Wamezungumza ni furaha gani walionayo juu ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Wamesema kwamba kila kitu kitaenda kuwa sawia. Hii ni Ezno TV na zoezi hilo limetamatika kwa siku ya leo. Usiache kusubscribe, comment, share na kulike.
Rafiki yangu nikwambie kitu. Arusha kama ni upele umepata mkunaji. Huyu anaitwa Kamaliza. Tuliomba Mungu sana alipokuwa Dar es Salaam tumemfuatilia. Alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tumemwambia huyu angekuja Arusha huyu. Sio kwamba Mwagela alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri sana, tulikuwa tunaomba sana hawa watu wawili waje. Lakini huyu ni zaidi. Makonda anatembea over anafuata wananchi kijijini. Lakini wengine watu walikuwa wazito, lakini hapa sasa hivi mama ametuweza. Mama ametupa chombo. Mungu ampe maisha.
Kwa hiyo katika ile kasi ya uenezi Arusha mnakuja kuona, mnakuja
Sisi uenezi tumeshaupata hapa hapa tayari. Kwa ile kazi ya uenezi sisi Arusha tunao tena. Hapa tazija mara mbili kabisa nakwambia.
Mimi nataka nianze kuzungumza katika yale mambo ambayo katika mkoa wa Arusha yalikuwa maendeleo. Amekuja kuzungumza kwamba kama una shida yoyote, kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikionekana katika mazingira mbalimbali. Kwa mfano, mimi nimedhulumiwa labda kiwanja, naenda kwa mkuu wa wilaya sisikilizwi, naenda kwa mkuu wa mkoa sisikilizwi. Nafasi ya kumpata kwanza inakuwa kazi. Mkuu wa mkoa Makonda amefungua milango. Akiwa mwenezi tumeona kazi zake zilizozifanya. Kwa hiyo tumepata fursa kuona kwamba zile vitu ambavyo tulikuwa tunavitegemea vitakuja kupatikana. Live sasa hivi tuna changamoto ya mafuriko. Ukienda katika kata ya Olorien kule Arumeru kuna changamoto ya mafuriko. Yale mafuriko yapo miaka yote, yanaumiza watu, yanaumiza wananchi, lakini hakuna viongozi wanakuja miaka yote wanaondoka, wanakuja miaka yote wanaondoka. Sasa amesema anataka kuhitaji wanyonge. Mimi nimetoka kwenye kata yangu ya Olorien, wamama walikuwa wamejipanga 20 kuja kumuona Makonda. Nikamwambia tulieni mpaka afike sana ofisini ndio tutafanya kazi. Sasa tunataka tuseme kwamba haya mafuriko yamekuwa akiua watu, akibeba vyombo vya watu na mifugo ya watu. Kwa Mheshimiwa Makonda aliyekuja yanaenda kufutika. Kwa kazi tumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameona mkoa wa Arusha unafaa kumpata mtu kama Makonda. Tumeenda kupona Arusha, tumepona, vitu vyote vimekaa sawa. Nawashukuruni sana waandishi wa habari, asante. Mapokezi yanaleta picha moja. Cha kwanza lazima uone watu ni namna gani walivyokuwa na shauku ya kumuona Makonda. Na kama ulivyoona hiki kilichotokea hapa, mimi nimekaa sana hapa mkoa wa Arusha, tumepokea viongozi wengi, lakini sijawahi kuona mkuu wa mkoa aliyepokelewa kama huyu. Maana yake ni nini? Ni kwamba watu wanaona kwamba yale changamoto zao zote walikuwa wanazitegemea zimepona kupitia huyu mkuu wa mkoa.
Wote kuserebuka ruka, kuserebuka ni ruka. Yesu, punga mikono wote, twende wote, sisi wote namna, punga mikono wote.